Ukiwa na ASLAY huwa unamsikia labda anatamani siku ana msanii wake ama wasanii wake ambao atakuwa na manage kama yeye?
Ni kwanza tayari ASLAY ana wasanii. Yeah, ana wasanii, ana Osama, ana Podo, ana Sule. Wengine kama Osama na Podo wanajulikana, lakini wengine hawajulikani, ila ana wasanii. ASLAY tu kuna kipindi fulani kama nilivyosema alikuwa hana management. Umeona, alikuwa na yule jamaa ambaye huwezi kusema ni management kwa sababu ni mtu mmoja. Umeona, kwa hiyo ni kama yule alikuwa tu manager, sio management. Umeona, ni manager ndio, lakini sio management. Kwa sababu maamuzi na vitu vinavyofanyika inabidi iwe timu. Sasa kama timu ni ya mtu mmoja au wawili, hiyo sio timu. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vikawa vinakwama. Ndio maana ukaona wale wasanii wake sio Osama na Podo hawasikiki, vitu haviendi. Lakini kuna namna tu fulani alikuwa anatengeneza mazingira ajipate akae vizuri, hasa sana wale wafuate. Kwa hiyo wasanii wake wapo. Na soon tu atakuja kutangaza jina la lebo na wasanii.
Okay, tayari uko na record label.
Ipo anayo ni muda wote tu, ni yani siku zikifika mambo yake yakiwa vizuri anatangaza na anatoa, anaanza kumtoa mmoja mmoja.
Sasa hivi bana kwenye game kuna mambo ambayo yanaendelea hapa. Sasa hivi tumeona hapa juzi kati baina ya Lukamba na Cecy mitandaoni wameanza kuchafuana, kuanza kutoa siri zao za ndani. Wamekuwa wakichafuana hivyo, yani kuna mambo ambayo yanaendelea kati yao wawili. Wewe kama producer mkubwa sana hapa Tanzania, labda unatoa ushauri gani either kwa Lukamba ama kwa Cecy ama kwa wote wawili kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea? Of course unafahamu walikuwa ni mke na mume wale before huko, hatujui kama wameshaachana au vipi, ila kwa sasa hivi tu kila mmoja anafanya mambo yake.
Kwa upande wangu mimi niko tofauti kidogo kimtazamo. Unajua mimi nimekaa kwenye haya mambo ya usanii, mambo ya industry. Sio kila mwanamume unayekutana naye au anayekuja kwako au mwanamke anayekuja kwako ana upendo. Tunakutana na wanawake wa tofauti tofauti au wanaume wapenzi, niseme ni wapenzi kwa sababu mpenzi anachukua huku na huku. Tunakutana na wapenzi wa tofauti tofauti. Kila mpenzi ana interest zake, anapokuja kwako kuna kitu amesha focus kwamba naenda kwa huyu jamaa kuna 1 2 3 ndio ninachokitaka mimi kutoka kwake. Umeona? Sasa ukiangalia ndoa nyingi za mjini ni kama kwanza muolewaji anakuwaga always hayupo. Ukiangalia tu ndoa nyingi za mjini za kisanii hizi, muolewaji au muoaji mara nyingi anakuwaga hamna. Umeona? Mtu anaolewa ndo yale yale ya Rushaina. Mtu anaolewa ana target kwamba naolewa mambo yangu yaende sawa. Kwa hiyo sasa lazima tuwe makini. Wewe unaweza ukaoa au ukaolewa ukasema nimeoa, nimeolewa, lakini kumbe mwenzio ana kitu chake anachokitaka kutoka kwako. Mwisho wa siku mtaishi, anakuektia pale nini, mume wangu au mke wangu, mnaenda kila kitu unamfanyia, anakufanyia na yeye, kumbe mwenzio anakuchora. Siku umeachwa au umeachana, ndo hapo mnaanza kuvujisha. Kuna wengine wanaua wanarekodi na kurekodi, anayavujisha. Umeona? Kwa hiyo ni kuwa makini. Mimi ninachowaomba tu vijana wenzangu, watu wangu wenzangu wasanii tofauti tofauti, wawe makini. Yaani kama umempenda mtu mchunguze kwanza, nenda naye taratibu taratibu. Umeona? Lakini kama umemtamani, nenda na hiyo interest ya kumtamani kwamba na mimi huyu mtu nimemtamani, naenda kumalizana naye na niwe makini, mambo mengine yaendelee. Lakini kama ukimpenda, mchunguze kwanza, ujue huyu mtu ana nia kweli, huyu mtu nikiwa naye anaweza kawa msaada kwangu, au ndo inaweza ikawa nani, inaweza ikawa betri tu ikichomolewa kidogo, umeona? Kwa changamoto ya mambo mengi. Kwa hiyo hizi issue za Lukamba, sijui issue zishatokea za Gigy Money zile Lukamba, sijui nani yule kina Rushaina, unaona kabisa ni kama scripted. Unaona kabisa ni kama scripted. Ni nzuri pia kuchangamsha industry, lakini ni scripted. Yaani mapenzi ambayo yanakuwa scripted kwamba mimi na yeye tunaingia mkataba, tutakuwa wapenzi ndani ya miaka 2. Mimi humo nikiwa na shida, nikiwa na hamu na wewe nitakunani, na wewe utanani, lakini mwisho wa siku tukiachana tusijuane, kila mtu, lakini mambo yetu yafanikishe kwanza. Kwa hiyo ni mambo yanakuwa scripted mengi. Sasa wabongo sisi huku mashabiki hawaelewi sasa. Mashabiki unajua wao ni watu wa kushikilia vitu. Yaani mshabiki anaishi na anachokiona. Ila kwa vijana ambaye mtu ambaye unajielewa, inabidi kidogo tujaribu kuwa makini kwenye kuselect wapenzi. Unapoanzisha mahusiano na mtu muangalie kwanza. Miezi 3 inatosha kabisa kumpima mtu.
Miezi mitatu inatosha kwa sababu mwezi unaweza kusema ni mchana kidogo, lakini mwezi wa pili wa tatu wanawake kwa mfano kama wanawake, mimi nasema wanawake si wanaume kidogo tunajishikilia. Wanawake ni wepesi sana wa kuanguka. Yaani hata kama amekuja na kuigizia lakini ni wepesi sana. Ndani ya miezi mitatu tayari lazima ataanguka, tutamjua tu. Umeona? Kwa lazima watu wawe makini.
Kwenye hii kazi bana kuna mambo mengi, kuna fitna za hapa na pale, kuna kurogana, kutupiana vitu tofauti tofauti, vijembe vingi, kuzibiana riski. Kwa upande wako as a producer, umeshawahi kukutana na hivyo vitu labda kutoka kwa producers wengine, chuki za hapa na pale?
Ya, mimi nishakutana nazo sana, nishafanyiwa fitna sana. Yaani kiukweli fitna kwenye muziki wa bongo kama hujawahi kufanyiwa, wewe bado hujapambana. Yaani mtu yote ambaye amehaswa, ambaye anafanya muziki, kama hajawahi kufanyika fitna za aina yoyote, basi huyo bado inabidi aendelee kukaza. Mimi nishakutana nazo sana na zipo. Unaweza ukawa unakaa na mtu unacheka naye vizuri, kumbe mwanangu.
Tamani leo kesho uanguke
Okay. Unaweza ukawa unafanya kazi unajituma nini, unaona huyu mtu anajituma kazi nafanya naye, lakini mwisho wa siku anachukulia poa. Au unaenda unasema anaenda kuziba, sehemu ambayo unaona kabisa huyu atatoboa, anaziba. Umeona? Sio kwamba labda hata unaweza kukuta mwingine hata sio producer. Mwingine unaweza kukuta hata manager au msanii. Yaani msanii anataka kushindana na producer labda. Kwa hiyo wanaona wewe producer ukienda labda ukifanya mambo yako yakaenda vizuri, labda utakuwa yani kuna kitu utafaidika. Yaani anataka muda wote yani wewe uwe chini tu. Kwa hiyo hizo fitna mimi nishakutana nazo, hadi uchawi nishakutana nao,
kutoka kwa baadhi ya producers.
makolokolo ya watu. Wasanii hawa, yani wasanii hawa, yani mimi nimekwambia mtu yoyote ambaye hujakutana na mambo ya kichawi kichawi, fitna fitna, bado hujapambana. Muziki una mambo mengi sana. Kuna fitna ziko media, kuna fitna za sisi maproducer kwa maproducer, kuna fitna za wasanii, kuna fitna za lebo, umeona, kuna fitna za hawa wadau wa muziki, mabosi wanaitwa mabosi. Yani mtu anakufitinisha kwa bosi wako mpaka mambo yako hayaendi. Kwa hiyo ndio hivyo, yani tushakutana navyo sana. Na lazima viwepo, yani vipo.
Hatukuoni sana kwenye tuzo Swahili. Shida ni nini?
Hamnioni sana kwenye tuzo, msanii wangu mnamuona kwenye tuzo? Ndo changamoto iko hapo. Ndo tunarudi kule kule kwenye fitna kwamba ASLAY
Kwa hiyo kuto kumuona Swahili kwenye tuzo ni sababu kwamba msanii wake pia haonekani kwenye hizo tuzo.
kama msanii wangu mimi hajaitwa kwenye tuzo, hajagombea kwenye tuzo, hajashiriki tuzo ya aina yoyote, mimi mtaniona kaka. Kwa mfano mwaka huu nimetoa ngoma ya mwaka huu nimetoa ngoma kama tatu. Ina moja ameimba na Harmonize, inaitwa Follow Me.
Follow.
Follow Me. Kuna nyingine inaitwa Nice Couple, kuna nyingine inaitwa Inauma.
Zote kali, zote hiti.
Kali hiti Inauma, kuna nyingine ya juzi inaitwa Shu. Zote nimefanya mimi na ni kali. Lakini kwenye tuzo huioni. Sasa kama huioni mimi utaniona kaka?
Hatukuoni.
Ni changamoto iko hapa. So kwamba kazi hatufanyi, kazi hizo hapa zinafanya ni nzuri. Follow Me nyimbo ile nyimbo ni kali sana. Umeona ameimba na Harmonize na Nice Couple kali sana. Inauma, umeona Shu juzi, RJ, umeona? Si kuna Brother Man, kuna Makolokolo kibao, nyimbo ni mengi. Lakini sasa ndo kama
Ile Brother Man aloimba na Mwana FA pia wewe ndio ulihusika.
mimi yani unasikia nyimbo zote za ASLAY unazozisikia, hata kama usiposikia Swahili, yani mimi yani nimepiga mimi ameimba
Shida ya kutokuonekana kwenye tuzo ni kwa sababu tu msanii naye pia anabaniwa sana. Yaani kuna vitu vinafanyika.
fulani vinakuwa haviko sawa, haviko sawa. Hata kwa mfano tuzo, kwa mfano naweza kuzungumzia tuzo zetu za Kili, za nini, za tuzo TMA. Huo mchakato jinsi kwanza ulivyo, jinsi kwamba mchakato unavyoanzishwa, kwamba kuanzia watu wanaofanya wanavyo collect sasa hizo kazi ziingie kwenye mchakato wa kupigiwa kura. Mfumo wenyewe wa yani haujakaa sawa, bado tuna struggle, umeona.
Bado tuna struggle.
Kwa mfano mwaka jana kulikuwa na vichekesho kibao, umeona, video bora za mwaka, sio director bora, kwa na vichekesho vingi sana. Kwa hiyo umeona bado yani mfumo hauridhishi. Yani tunaomba wajifunze kutoka kwenye matuzo mengine, ma Afrima huko, ma BT, wajifunze mchakato jinsi ya kucorrect hizo kazi, wa kuzikusanya, kuziweka kwenye categories, kuwaingiza msanii kwenye categories hizo, watu waanze kupigiwa kura. Inabidi kuna mfumo fulani waige kule. Umeona, waige kule. Kuna timu ambayo huwa inakaa. Umeona? Sio timu inayojua, yani ni timu ambayo inajua muziki. Sasa kuna watu wanaekogwa kule mtu ajui hata muziki. Umeona? Mtu anaweza labda akawekwa mzee anamjua msanii mmoja tu au wawili bongo, tena wanao trend.
Umeona? Wasanii wengine ambao wanaimba vizuri au madirector ambao wanafanya kazi nzuri lakini hawatrendi, hawezi kuwaona. Kwa hiyo lazima waweke watu ambao wana ueledi, waweke watu wenye mazingira ambao kidogo wanajulikana, wanajua kazi.
Tukiwa tunamalizia, Swahili tunatarajia nini mwaka ukiwa ndo unamalizika huu, kama producer pamoja na msanii?
Msanii wangu mimi hapa mwaka naufunga, atafunga na atachia ngoma vibao viwili, hizo nakuibia tu kidogo. 2023 hii atafunga mwaka, atafunga na ngoma kama mbili. Halafu mimi kama mimi pia nitafunga mwaka, nitaachia vibao vyangu. Nilikuwa nataka niachie albamu ya kwangu kwa Swahili kama Swahili, nimeshirikisha watu, lakini kama mambo hajakuwa mazuri naweza nikaiachia labda mwaka unavoanza. Ila hapa lakini hapa lazima nifunge na vibao, lazima nifunge na vibao. Kwa hiyo mtasikia tu nitakuja tena huku kuja kutafuta support yenu. Ya, lakini za ndani kwamba msanii lazima afunge na ngoma kama mbili. Na ile katoka mwezi huu mwishoni wa mwezi huu wa 11 mwishoni au kwenda mbili hapo. Ndio hivyo.
Chochote cha kuambia mashabiki?
Chochote cha kuambia mashabiki, mimi mashabiki hasa hasa wa ASLAY mimi na wakubali sana na nawashukuru. Wale watu bwana, mimi wamenipokea vizuri sana. Hawajawahi kuwa na shida na mie. Umeona? Wanamkubali msanii kwenye shida na raha, na producer kama hivyo unavyoniona. Umeona? Kwa bila wao sisi hatuwezi kusurvive. Kwa mimi nawashukuru sana mashabiki, sio washabiki tu, nyie watu wa media, watu tofauti tofauti kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye hizi digital platforms hizo tofauti tofauti. Tunawashukuru sana. Waendelee kusupport. Unajua matabaka yapo, kugawanyika kupo, kila kitu lazima kiwe na hayo mambo ili mambo yaende. Umeona? Hamwezi mkawa smooth, mkiwa smooth kunakuwa hakuna changamoto. Game inapoa. Kwa hiyo lazima haya mambo yawepo. Lakini sasa nyie mashabiki, nyie watu wa sanaa, nyie wadau, ndio mnakuwa na akili yenu sasa kichwani kwamba bwana sisi wa kwetu huyu hapa, huyu hapa yeye yupo, lakini wa kwetu huyu hapa.